Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singh. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 3 Agosti 2021, juma la 18 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 13. Miriam na Haruni walimnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Mariamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Mariamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake kitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Mariamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Mariamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, Ee Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi usiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamwangalia Bwana akasema, mpoze, ee Mungu, nakusihi sana. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Ee Mungu uturehemu kwa kuwa tumefanya dhambi. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Kiitikio. Ee Mungu uturehemu kwa kuwa tumefanya dhambi. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Kiitikio. Ee Mungu uturehemu kwa kuwa tumefanya dhambi. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kiitikio. Ee Mungu uturehemu kwa kuwa tumefanya dhambi. Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kiitikio. Ee Mungu uturehemu kwa kuwa tumefanya dhambi. Injili inatoka Mathayo sura ya 14 aya 22 mpaka 36. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, Maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea, akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, "Ni kivuli." Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, "Jipeni moyo, ni mimi, msiogope." Petro akamjibu akasema, "Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji." Akasema, "Njoo." Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, "Bwana, niokoe." Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, "Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?" Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, "Hakika wewe u mwana wa Mungu." Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu. Na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Injili ya Bwana. Mtakatifu Petro Eymard, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.